Alfajiri na mapema katika lango la Naromoru, Mlima Kenya.
This ambitious sacrificial hike is aimed at creating awareness for the Mountain Bongo. The Mountain Bongo is one of Kenya's most unique antelope, only found on Mount Kenya and Aberdares, and their numbers are less than 100 remaining in the wild. And the efforts for its recovery have been spearheaded since 2004 by Mount Kenya Wildlife Conservancy through breeding and rewilding. And you might wonder, why have we chosen the hike to Peak Lenana as the best opportunity for creating the awareness for the Mountain Bongo? It's because recovery of the Mountain Bongo is extremely tough task. It requires breeding animals, and it requires priming them for wild survival. It's a very, very tough technical journey that we take on these animals. And the other thing that we're also trying to create in all this is that also we want to raise funds that will support the conservation of the Mountain Bongo.
Today we are here to commence the hike of the Mountain Bongo with a team of local and international participants, where we'll be looking to summit the Mount Kenya through the Lenana Point. And really this is towards the conservation of the Mountain Bongo. The Mountain Bongo is a very unique animal. It's only endemic to Kenya, such that any bongo that you see in zoos across the world came from here. But unfortunately, less than 100 remain in the wild in Kenya. And therefore, in partnership with Mount Kenya Wildlife Conservancy, we are partnering in a breeding and rewilding program that will seek to increase the population of the bongos in the country. So a lot of the loss of the numbers of bongos was mainly due to disease, habitat loss, poaching, snaring, and of course, genetic bottlenecks. And therefore, when we partner in this program, a lot of our programs will focus the breeding. We will also look at habitat restoration. We'll be looking at also community programs where we can work with communities as part of the people who are helping us conserve the bongo. And really, this hike is the beginning of a fundraising season so that we increase as many partners on the program as possible so that we can raise funds for this program so that it can be a success and the numbers can go beyond 100.
Hapa ndipo wapanda mlima walipoanza safari yao, sio tu kupanda kwa ajili ya burudani, bali kwa dhamira ya kulinda urithi wa taifa. Wanyama kama waterbuck wanaonekana kando ya njia, ishara kwamba mlima huu ni ngome ya viumbe hai. Kwa kila hatua tunaposonga mbele, baridi inazidi kutanda. Siku ya pili inaleta mtihani halisi. Hapa viatu vilizama kwenye tope, jasho likitiririka usoni. Lakini hata katikati ya ugumu, uzuri wa Mlima Kenya unajitokeza. Mandhari ya kuvutia na urafiki mpya unaonawiri miongoni wa wapandaji. Siku ya tatu ikawa kukwea juu ya kilele ya mlima. Mlimani, Ziwa Lewis na Amerikana yanang'aa, yakichimbuka kutokana na kuyeyuka kwa barafu na theluji. Kadri tunavyozidi kupanda juu zaidi, pazia jeupe la theluji linajifungua, likipamba Mlima Kenya kwa uzuri wa kipekee. Huku kila hatua ni ushindi. Hatimaye, baada ya takriban masaa 5 baada ya kutokwa na jasho, tulifikia kilele cha Lenana. Hapa, furaha ya kusimama juu ya mlima huu ni ya kipekee, kila mmoja akionekana kujawa na furaha.
This experience was quite challenging. Not exactly what I expected, but very proud that I've done it. Challenge myself for sure. Grateful to be here, to be able to enjoy what we've experienced and seen, and to be here also to help our bongos for Mount Kenya Wildlife Conservancy.
It's a lifetime experience. It's my first time I summit at such a high level. I enjoyed it. I suffered, but it was good. We faced 4 seasons in 4 days. Sun, rain, hailstone, stone. It was
No.
tough, but it was good. I'll do it again.
It's the first time. I'm going to keep on doing it.
It's been a very, very good experience. Of course, it's challenging physically as well. And I thank God I've been able to make it. Yeah, so I think it's something people should consider doing because at least it gives you an opportunity to visit Kenya in the wild.
It's been a very tough journey over 28 kilometers, but we are very happy that we have made it to the Mount Kenya's Lenana Peak. I've never been here myself, but this gives me an opportunity to get to see the beauty of Kenya and get to interact with nature.
Lakini katika maisha, kama ilivyo kwa kila safari, kuna somo. Baada ya safari yetu ya kurudi mlimani, tulipata kisomo. Bila miwani ya kinga, miale ya jua inayong'aa kwenye theluji yalifanya macho yangu kulia na kuwa na maumivu. Hapa miwani si urembo, ni kujitahadhari. Baada ya ziara yetu ya mlimani, safari ilitufikisha kwenye hifadhi ya Mlima Kenya, makao ya bongo wa mlimani. Katika miaka ya 90, bongo wachache walihamishwa Marekani kwa kuzalishwa. Mwaka 2004, bongo 18 walirudishwa Kenya, lakini 6 wakafariki kutokana na magonjwa na mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii juhudi kabambe zimeongeza hadi karibu 100 na hivi karibuni wataachiliwa tena msituni. Mbali na bongo, hifadhi hii pia ina nderitu, kifaru mdogo mwenye umri wa mwaka 1.5, shujaa ambaye ni simba shupavu, ilama ambaye ni mnyama jamii wa ngamia, nyani, fisi na bata wa mwituni. Hapa kila kiumbe kikiwa kielelezo cha urithi na upekee wa Kenya. Kupanda Mlima Kenya si tu changamoto ya mwili na nafsi, ni safari ya matumaini, ya kusherehekea asili, na zaidi ya yote ni jukumu la kuhifadhi bongo wa mlimani na viumbe vingine vya thamani. Kutoka mlimani hadi hifadhi, kila hatua ina maana. Gilbert Tono, TV47 katika Mlima wa Kenya.